Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Niko na two brothers, yani blaza hapa na blaza hapa, lakini pia niko na Mr. Wolf. Hawa mablaza wawili hapa walikuwa marafiki kindaki ndaki, wa shida na raha, tabu na kalaa, lakini sasa hivi ni paka na panya, hawaelewani. Blaza hapa alinitafuta TikTok akaniambia, nina rafiki yangu mnafiki, uso kama nyani, amenisnitch kwa mpenzi wangu na anatembea na mpenzi wangu. Sikutaka mambo yawe mengi, nikamwomba namba rafiki yake akanipatia, nikamtafuta rafiki yake nikawaomba tukutane pamoja mimi na wao ili tumjue mnafiki ni nani. Mnafiki ni mpenzi wake blaza au mnafiki ni jamaa hapa? Lakini nikaona kwa kuwa hawa ni paka na panya, nikamuita Mr. Wolf, lolote ambalo linaweza kutokea awe msaidizi wangu. Blaza, unaamini kabisa huyu jamaa alikuwa rafiki yako, lakini pia unaamini anatoka kimapenzi na mpenzi wako?
Ya huyu jamaa mimi ni rafiki yangu yani. Naposema rafiki yangu si unaelewa? Yani kindaki ndaki.
Ndio.
Yani sijui, yani tumekuwa wote toka primary mpaka yani vyuo vikuu tumemaliza wote pamoja. Pia yani sijui nikwambiaje, mtaa mmoja, yani tumeshare vitu vingi sana. Yani kwenye shida na raha tulikuwa pamoja.
Kwa hiyo unaamini kabisa anakusaliti kwa kutembea na mpenzi wako?
Ya 100%. Umeona?
Kipi ambacho kinakuthibitishia hilo?
Juzi nilikuwa nimekaa na Sharifa.
Sharifa ambaye ni mpenzi wako.
Ndio, anamjua vizuri.
Ndio.
Kwa nimekaa naye, tunapiga story. Sasa nikashika simu yake, nashangazwa nakuta ndugu yangu Michael hapa. Anamtumia meseji, anamtumia picha, makopa. Je, nikajiuliza, makopa ya nini na picha za nini? Akati anajua shemeji yake. Kwani hawajuani? Kwani wana muda gani walikuwa wanaongea kawaida?
Yaani Michael ndo alikuwa anatuma makopa kwa mpenzi wako.
Mbona hawakutumiana picha? Ndio. Alafu na picha makopa ya nini sasa Michael?
Sasa mimi nimuulize Michael pale.
Ndio.
Oh Michael, hizi tuma zinazosemekana wanatoka na mdemu wa mshikaji ni kweli?
Hatari sana. Jamaa anavyodai yeye, umeona? Yaani anavyodai na anavyohisi kwamba mimi natembea na nani?
Ni kweli.
Na mpenzi wake. Ni kitu ambacho hakipo. Mpenzi wake ndo anataka mimi, mimi simtaki. Sio, umenielewa?
Mnawasiliana kwanza na shemeji mtu wewe?
Tunawasiliana ndio, lakini huyu si mseme demu wake ndio ananilazimisha mimi, ila mimi sitaki.
Anakutaka.
Anataka. Simtaki.
Ivani. Chukua pointi.
Blaza, unaamini kabisa kwamba mpenzi wako inawezekana amedata kwa rafiki yako hapo?
Mungu huyo. Huyo Sharifa akutake wewe Michael una nini? Kwani asikutake miaka hiyo nyuma, akutake leo? Wewe ndio unamforce. Unajua kabisa nipo naye mimi, unamng'ang'aniza. Mambo gani? Na unajua kabisa yule shemeji yako. Hawezi kutaka wewe Sharifa wewe.
Huyu jamaa amepanic, sawa? Wivu wa nini? Wivu wa mapenzi. Unajua? Hata mimi nishakuwa na mahusiano, unajua? Mtu akiwa karibu na mpenzi wangu, najua anakuwa kuna kale kawivu waga na kafiri. Yaani hiyo ni kawaida tu. Unasoma. Kwa hiyo jamaa ndio kitu kinachomuumiza sana. Yaani ana wivu kupitiliza.
Sio wivu.
Sio unasoma? Yaani ana wivu kinoma yani.
Michael, sio wivu. Kwani wewe ushakuta picha zangu mimi kwenye simu ya demu wako au tumetumiana makopa na demu wako?
Sasa demu wako ananitumia mimi.
Kwa hiyo namba yako mimi sijui Michael.
Basi sawa. Mtazamaji, kama unavyoona wana ugomvi mkubwa hawa mabrothers. Sasa kama una ugomvi na mtu, kwa nini ulikuwa mwanzoni unakataa kukutana na kusuluhisha?
Una force mtu akutaki, una force mtu akutaki.
Sasa najua ni kitu ambacho hakipo. Kwa lazima nikatae afu kupotezeana muda. Simple.
Kupotezeana muda.
Kupotezeana muda.
Sawa, mimi naomba tu leo hii tufanye kitu tumtambue mnafiki ni nani kati ya mpenzi wako wewe ambaye anaitwa Sharifa na ndugu yetu hapa Michael.
Tufanye kitu hapo. Upo tayari kwanza?
Michael, sura yako sio ngeni.
Ndio, nipo tayari. Mimi niko tayari.
Upo tayari.
Ndio.
Sikia, Michael sura yake mimi sio ngeni, na ndio maana alikuwa mwepesi kunitafuta. Nilishawahi naye content fulani na ndio maana akanitafuta kwa uwepesi na akaniambia naomba unipatanishe na rafiki yangu tukutane tumjue mnafiki ni nani.
Akumbe mshikaji Michael ni kwamba anachohitaji hapa ni suluhu.
Yeye anachotaka suluhu, ajulikane mnafiki ni nani.
Na mshikaji unataka nini?
Ah, mimi na mind huyo. Sio suluhu. Hawezi kumvulia mimi demu wangu afa anataka suluhu.
Kwa hiyo una mind, unaamini kabisa kweli tayari ameshaishi naye,
Huyu ana force, yani ana force anamtaka mpenzi wangu mimi.
lakini bado hajampata.
Hawezi, na hawezi kumpata, anampataje mpenzi wangu mimi? Ana force, anakataliwa daily.
Sawa, sikia.
Unamtumia makopa mtu, unamtumia makopa, unamtumia picha.
Mm.
Yaani mimi sio kwa mimi siwezi kumpata. Yaani demu wake hawezi kunipata mimi. Sababu ananitaka. Sio unasoma.
Unachekesha sana bro.
Demu wake na
Serious, wewe rafiki yangu, wewe mshikaji wangu, nakwambia ukweli. Tena ukae naye umuonye kabisa. Kuna wakati anatumia message niko Niko na mpenzi wangu mimi.
Wewe.
Umeona?
Mimi naitwa Lwangwa Pride. Na naomba tukate mzizi wa fitina hapa.
Yeah.
Brother, si una simu yako? Naomba tufanye challenge moja. Si wote kabisa mpo tayari tufanye hii challenge na hakuna mtu sijui kuanzisha ugomvi, hakuna nini, si ndio?
Mimi niko tayari, niko tayari.
Wewe uko tayari?
Niko tayari lakini I panic.
So yani so ni unaibika.
Ah, basi sawa. Ah, sawa.
Fresh, usijali, usijali.
Sawa. Michael, tuanze na wewe. So umesema shemeji yako anakutaka, si ndio?
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Naomba mpigie simu yako sasa hivi, mwambie naumwa, naomba uje nyumbani. Unaamini atafika?
Atafika kwa sababu waga analazimisha sana aje kwangu.
Kabisa.
Ah?
Serious.
Washemeji kwanza yupo wapi mwanangu?
Acha uongo Michael wewe.
Washem darling Sharifa yupo wapi?
Aja yupo Mbagala.
Kwa hiyo unaamini hawezi kufika kwa Michael?
Nchi yake. Hawezi, hawezi.
Mhm.
Kwako nani wewe Michael?
Acha panicking, wewe una panic na wivu. Tumpigie, sina tunampigia
Basi mpigie. Namba yake si unayo?
nayo.
Shem darling kabisa.
Ngoja tumsikie shemeji. Mweke loudspeaker basi.
No.
Mambo uko poa shemeji?
Niko poa, mzima.
Mzima. Sasa naumwa niko nyumbani hapa, unaweza kafika? Naumwa sana nimezidiwa, niko nyumbani, unaweza ukaja?
Unaumwa na nini jamani?
Wewe njoo.
Basi jana, sasa hivi.
Uko wapi?
Eh?
Uko wapi?
Kuna time nipo kwa anti alikuwa mgonjwa, nilikuja kumwangalia ila sijaja hapa, alikuwa boda boda, afu nakuja hapo sasa hivi.
Aya, sawa, haina shida.
Eh bana, shemeji anasema anakuja.
Anakuja.
Unakubaliana na hilo?
Anajisumbua tu. Hawezi kuja, yupo anauguza Sharifa.
Au sio?
Sawa. Kabla hatujapoa hapo hapo, naomba tufanye kitu kingine.
Fanye. Eh.
Kitu gani hicho hofu?
Aha. Hichi hapa. Mimi nachokitaka, si unajiamini kabisa. Hata umpigie simu Sharifa mwambie aje nyumbani, si mpenzi wako?
100%.
Kazi ndogo.
Unauliza makofi polisi.
Jamaa anajiamini sana.
Eh?
Nimependa confidence yako.
Eh.
Unauliza makofi polisi.
Oh, unajua my love mgu wangu.
Nini kitatokea hivi kati ya urafiki wa wanaume au wa kaka?
Eh. Naita.
Ngoja tusikie kwanza hapa.
Halo. Mambo. Safi mzima. Unaendeleaje?
Niko poa.
Anti anaendeleaje?
Bado naumwa.
Ah, pole. Sawa, nakuomba uje nyumbani mara moja bana, shida kubwa sana.
Jamani wewe. Mbona unakuwa hivyo? Unakuwa sasa kuelewa. Kwani si nilikwambia kwamba nimekuja kwa anti kuangalia? Sasa inakuwaje tena niambie mimi nije tena nimekuja leo leo tena nirudi?
Sawa.
Eh?
Sawa najua kila kitu.
Kweli?
Ndio maana nakwambia njoo nyumbani mara moja, na shida kubwa sana.
Yes, sasa nikwambie. Kwa sasa hivi niko busy na mgonjwa.
Basi sawa. Mimi sawa, basi sawa, mimi basi sawa, mimi nalipa hela ya boda. Najua boda ni dakika 0 tu. Panda boda njoo.
Iya, shida sio hela. Shida sio hela nauli, shida sio nini. Hiyo shida ni kwamba nipo na mgonjwa, alafu niisha kwambia mgonjwa yuko peke yake. Kwa mimi nimwache anti peke yake kisha eti nakuja huko kwa mwanaume hivi kweli? Eh? Nije kwanza nimwangalie wakati mwingine ama kesho ikiwa na nafuu basi nitamwona then nitakuja. Ila kwa leo hapana, niko busy na mgonjwa.
Basi sawa, nakupenda.
Na.
Poa basi baadaye.
Wofu soma hiyo.
Unasikia hiyo?
Ngapi huko?
Kwamba nakupenda, okay usijali.
Yaani huyu bro amemwambia
Eh? Mshikaji kamwambia nakupenda.
Yaani sikia bro.
Afu anasema shemeji sana
shemeji
Sikia bro, katika mahusiano.
anasemaje? Okay usijali.
Katika mahusiano kila watu wana namna yao ya kuishi.
Eh. Wenyewe ndio mnazungumza hivyo.
Ize, yani ize.
Au sio?
Yani namna yetu si ya kuishi ila tunapendana sana.
Ndio watoto wa 2000 ni.
Yaani na miezi minne mbele na hisi tutafunga ndoa kabisa.
Au sio?
Na nimekwambia kabisa Sharifa hawezi kuja. Yupo na mgonjwa. Nadhani umenisikia. Au ukamdanganya. Ndio nakwambia.
Sasa kule anakuja huko aje.
Hawezi kuja. Yaani na 100% hawezi kuja.
sawa. Bro unaishi wapi?
Naishi Mwenge TRA.
Mwenge TRA. Sisi tupo hapa Macjuice, ni karibu tu na kwa jamaa.
Cha.
Wewe unaamini anafika?
Lazima aje kwa sababu anatamani afike kwangu.
Natamani Eh.
Sawa, mimi naomba tufanye kitu kimoja. Tuanze kutoka hapa Tujongee kwenda Mwenge TRA. Tuone atafika au atofika.
Okay.
Na endapo atafika, tufanye challenge nyumbani kwa huyu blaza, tutegeshe kamera na vitu vingine.
Tujue Moja kamera ikae ndani.
Moja kamera ndani, ingine tuwe nayo.
Tubaki nayo sisi.
Tuone ni kweli au sio kweli. Blaza, upo tayari kwanza?
Bro, mimi ninavyokuambia kuna mpenzi na kuna mke. Mimi Sharifa mke wangu.
Umemuoa kwani?
Yaani niko tayari 100%.
Ngoja, upo tayari kwani?
Yaani
Blaza, upo tayari?
Niko tayari.
Kabisa.
Kabisa. Sio chochote, wewe fresh.
Huyu blaza Monchichi na huyu Chata ni marafiki wa muda mrefu, tangu wako sekondari mpaka kufika chuo kikuu. Wameishi kwa kupendana sana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi urafiki wao unaingia doa kutokana na mapenzi. Sisi tunaenda kufanya challenge nyumbani kwa huyu blaza, tunaenda kumwekea mtego mpenzi wake Chata ambaye ndo anaonekana kidudu mtu kwenye hili jambo. Je, atafanikiwa Chata au atafanikiwa Monchichi? Ni nini kitatokea? Mimi naitwa Ivan 17 the one and only, niko na
Mr. Wolf TZ, I go by the name.
Huyu jamaa anajiamini sana kwa kweli.
Si twende bwana, kwa vipi?
Haina shida mwanangu.
Shemdari. Au unasemaje?
Tuondoke kameramani, twenzetu. Tuone nini kitaenda kutokea.
Poa, njoo twende mwanangu, tuelekeze mshikaji wetu.
Mtazamaji, tuko mitaa ya Mwenge TRA ambako blaza wetu hapa rafiki yake na Chata anaishi. Tunaenda kujua mnafiki ni nani. Mnafiki ni blaza hapa rafiki yake na Chata au mnafiki ni mpenzi wake na Chata? Blaza, kabisa uko tayari?
Sina neno mwanangu.
Uko tayari?
Yaani sina neno, niko tayari.
Mzee Chata, mimi nauliza kwako, upo tayari?
Mimi nipo tayari.
Kwa roho moja kabisa, upo tayari?
Roho safi.
Na hakuna ugomvi wote ambao utajitokeza.
Sina ugomvi. Lengo langu hapa na nia yetu wote kwa pamoja tujue mnafiki ni nani, mchawi ni nani.
Lakini wewe unaamini mnafiki ni jamaa kama ulivyosema?
Ndio, mimi namwamini mtu wangu, mnafiki ni huyo.
Haina shida.
Mpenzi wako unamwamini?
100%
Basi sikia bro, mpigie simu shemeji yako ili tujue amefikia wapi. Mwisho tukawa tunaenda kumbe bado yuko Mbagala.
Yuko mbali. Yeah.
Anampigia simu shemeji yake ambaye amemwahidi anafika nyumbani kwake mara baada ya kumwambia anaumwa. Lakini huyo huyo shemeji yake alipigiwa simu na mpenzi wake wa halali akamwambia anamuuguza anti. Tuone nini kitatokea, mnafiki ni nani? Mimi naitwa Ivan 17, weka loudspeaker.
Okay. Hello. Umefika wapi?
Nipo njiani nakaribia sijani.
Umefika wapi?
Nipo njiani hapa nakaribia. Nakaribia naumwa hapo kwako.
Haya sawa, haina shida.
Ah, sijani nakuja.
Una mambo mengi.
Ah, achana naye.
Oa Chata kabisa, upo tayari kweli?
Waamini bro. Mimi siwezi yani si nikwambiaje.
Shemdarling anasema yupo amekaribia kwa mshikaji.
Mimi namwamini, nakwambia namwamini mtu wangu na siwezi eti kuamini hivi hivi kwa kuambia mimi nataka nione kwa macho yangu mwenyewe, nione nishuhudie. Kwa sababu namwamini mtu wangu.
Babu una roho ngumu mwanangu.
Sio roho ngumu, yani ni vile tunamwekea imani mtu wako.
Mimi naitwa Ivan 17.
I go by the name Mr. Wolf TZ.
Tunaenda kuona nini kitatokea. Twendeni mabraza.
Yes, twendeni.
Twendeni. Sasa sikia.
Kwanza inabidi
Mazingira nyumbani kwako yapoje?
Yako fresh.
Tunaweza tukapata sehemu nzuri ya kuweka kamera yetu tukaitege.
Kamera moja ikae ndani.
Sehemu zipo. Nyumba ni kubwa, haina shida.
Tutapata sehemu ya kuweka.
Engo itakuwepo. Ipo, yani sio mtapata, ipo engo.
Usije ukatuzingua ukatuzimia kamera.
Hapana, msijali.
Hapo watu wenzetu tuondoke. Maeneo gani hapo?
Pale mbele tu aliposema jamaa pale.
Hapo hapo.
Odi.
Ingia.
Vipi? Umetumia dawa? Eti umetumia dawa kweli?
Serious, umekuja?
Ndiyo, auamini.
Umemwaga Chata?
Subiri. Nimemwambia kama nipo kwa nje.
Kwa nini umefanya hivyo?
Sikutaka ajue kama nakuja huku.
Unachokifanya unakiona kweli?
Kwani kuna shida gani lakini wewe?
Uone kama utugombanisha.
Siwezi kuwagombanisha.
Ni sio nzuri lakini.
Vipi lakini hali yako?
Hali yangu iko sawa tu.
Sikia nikwambie. Habari za Chata cha nazo hapa.
Yule ni rafiki yangu.
Ndiyo, najua ni rafiki yako. Lakini unajua mimi simpendi.
Mwambie sasa. Sasa kumficha
Ndiyo, kumwambia naweza kumwambia.
Mwambie, nitakuwa mwambie, sio unamficha. Unafikiri hivi akitukuta hivi inakuwaje? Mfano.
Si ndio namwambia? Kama simpendi na kupenda wewe. Kwani shida iko wapi wewe?
Changamoto. Yule ni rafiki yangu, nimetoka naye mbali sana.
Changamoto wapi? Najua.
Na unakubali tugombane kisa mwanamke? Kaa upande wangu mimi. Rafiki yako anakufanyia hivi. Utamuelewa kweli?
Inategemeana. Sikiliza, usifikirie mambo kama hayo.
Yaani
Umenisikiliza? Emsikia.
Yaani unanipa wakati mgumu, yaani hata nishindwe kukujibu kwa kweli hapana.
Bana.
Chata rafiki yangu sana sana hapana.
Najua.
Yaani jamani, maisha gani haya?
Kwa hiyo unataka uniambie wewe au nipendi? Mimi nakupenda kweli. Mimi Chata simpendi kwanza.
Kwa nini?
Simpendi, mimi nimekuwa na mahusiano naye ili mradi tu. Yaani sio kwamba yeye nilikuwa nampenda, hapana. Yule ana mambo ya ajabu kwanza, yaani mishe zake naweza kuingia kwenye simu yake na kukuta meseji za ajabu, yaani naweza kumkuta na msichana. Lakini yote
Sasa mimi unaniaminije na simu yangu?
Nakuamini, mimi sitojali kwa hilo.
Sasa kama hujali kwangu, sasa na Chata.
Hapana, mimi moyo wangu uko kwake. Please naomba niambie unakuwa hivi lakini.
Sasa kwa kweli kwa wakati mgumu.
Unajua hamna wakati mgumu, ni maamuzi yako tu.
Yule nimetoka naye mbali.
Umetoka naye mbali kwani yule ni babako?
Sana.
Au ni nani yule? Si rafiki yako? Marafiki wanaweza wakaachana tu, ukapata rafiki mwingine.
Nafikiri ni rahisi hivyo.
Wazazi ndio hawezi.
Unafikiri ni rahisi hivyo?
Ndio, ni rahisi.
Marafiki kuachana hivi kirahisi?
Ndio, marafiki hata kama sio kirahisi lakini wataachana tu.
Kisa mahusiano.
Kwani yule ndo utakuja kumuoa? Si lazima tutatafuta mwanamke kwa ajili umuoe. Ah, bana, acha kuwa hivyo.
Wewe unaiangalia kwa upande wako, kwa upande wangu iangalie.
Kwani shida iko wapi?
Shida ipo, akijua, akigundua, kugombana naye.
Kugombana naye. Namfuata namwambia sitaki mahusiano na yeye, afu nakuja kwako tunaendelea na mahusiano, shida iko wapi?
Yaani naweza nikasema yule ni zaidi hata ya family friend, unajua. Yaani ni zaidi, tumeshavuka. Tushavuka huko.
Bana, tupo tayari kwa blaza na blaza yupo ndani na shemeji yake. Unaamini kuna chochote kinaendelea?
Mimi nimeshasema siwezi kuamini mpaka nione kwa macho yangu.
Yaani kwanza mpaka hapo tukashaanza kunihisi kama mimi natembea na wewe. Umeona? Yaani kasha nihisi. Aniongeleshe, afanyeje? Mimi nafanyeje?
Achana naye, sasa sikuongeleshi si yeye.
Michael. Michael. Michael.
Yes, taratibu.
Vipi bro?
Taratibu.
Kama kaa. Fresh. Kama kawaida. Sharifa. Sharifa.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nini bro? Tulia. Shida nini sasa?
Eh?
Eh? Ah, ngoja kwanza
Sharifa.
Ngoja.
mkuu.
Oa.
Ngoja kwanza. Kaka, kwani ulisemaje? Si auto mind au?
Mwenyeji kwanza, mwenyeji hapa. Alituambia mwenyewe.
Na chini. Sharifa. Mwanamke nilikupenda sana, nilifanya mambo mengi sana kwa ajili yako Sharifa.
Ngoja. Ah, ngoja kwanza.
Nishagombana na ndugu zangu kwa ajili yako Sharifa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unanifanyia hivi.
Ngoja kwanza.
Niache, niache.
Ngoja kwanza kaka, ngoja.
Inauma bro, si unajua inauma. Inauma bro, niache.
Mara kwa sikia.
Bro inauma, niache.
Pale ulisemaje pale?
Bro niache, inauma, sitaki kusikia.
Ngoja kwanza, ngoja tumsikie yeye mwenyewe anasema. Ngoja.
Bro, sitaki, sitaki, niache bro.
Off.
Oa.
Ah, ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Niache bro, sitaki.
Ngoja kwanza. Nini?
Ambia sasa, sikiliza. Wewe unafanya fujo kwangu.
Hiyo fujo mwanangu, kweli unafanya fujo nyumbani kwa bro wakati ulisema kabisa wewe uko vizuri.
Tulia.
Ulisema moyo wako upo vizuri nini?
Unafanya
Mnipata?
Yeye sema afanye fujo kwangu. Nashangaa afanye fujo za nini? Tulia.
Tuliza temper.
Da. Kwa hiyo ngoja kwa wewe umeniambia.
Tuliza temper. Wa Sharifa njoo. Usiogope, njoo, njoo nakuomba usiogope. Mambo inakuwaje? Usiogope, cool temper. Huyu ni nani yako?
Huyu ni boyfriend wangu.
Boyfriend yako.
Ndio.
Sawa, na huyu ni nani?
Mimi kiukweli huyu nilikuwa na mahusiano lakini nilikuwa simpendi.
Wewe umpendi huyu?
Ndio, simpendi, mimi nampenda huyu hapa.
Kwa leo unipendi mimi Sharifa leo.
Ah, ngoja kwanza sasa bro, si anaongea maoni yake.
Anaongea, ngoja ongea. Pengine kuna sababu.
Sikia, hao si marafiki unajua?
Ndio najua.
Sasa umpendi kwa nini gani? Kitu gani alikufanyia kibaya?
Amna tu, mimi moyo wangu hampendi.
Hebu sikia. Tukaongelee nje.
Eh?
Leo tukaongelee tu nje hapa ndani uongo.
Mimi naomba aseme kwa mdomo wake Sharifa.
Afanyaje?
Aseme kwa mdomo wake.
Sasa aseme nini kaka?
Naomba aseme kwa mdomo wake.
Aseme nini?
Naomba nimuulize mimi.
Muulize sawa, ngoja muulize. Ngoja muulize, ngoja muulize.
Akuhusu Michael, niache.
Usifanye fujo.
Akuhusu Michael, niache.
Utavunja.
Ngoja muulize.
Michael akuhusu, niache Michael.
Muulize.
Niache.
Muulize, muulize.
Kaka basi muulize.
Niache naongea kwa mdomo wangu mwenyewe. Sharifa, unanipenda mimi au unipendi?
Sikupendi.
Kwa nini muda wote wa kuniambia? Sharifa amekufanyia mangapi?
Ah, oya oya oya. Chata. Oya. Ah ah. Oya oya oya. Ah, oya mwanangu msala huo.
Mwanangu sasa. Mademu nyie bana.
Oya tunafanyaje mwanangu? Oya oya. Oya. Oya.
Sasa sikia wanangu.
Sasa sikia mwanangu, wewe usitulie sasa tunafanyaje mwanangu mshikaji nani hapa? Oya. Chata chata. Oya.
Nilimwambia, nilijua tu yatatokea. Mimi yani mimi nasikia. Najua, naelewa, nilijua tu lazima atatokea. Yaani nilijua tu nyie tena.
Sema.
Oya oya oya, mbona yuko fresh tu oya. Oya vipi mwanangu?
Oh, hebu
Mbona kutupa matatizo babu? Oya nyanyuka kwanza mzee, vipi?
Oh, hebu njoo, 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 njoo.
Shida nini?
Njoo, njoo. Njoo hapo kae kwanza, njoo kae, njoo kae.
Sina muda wa kukaa, niachie.
Eh?
Niachie, niacheni.
Sikiliza mwanangu.
Niacheni, naumia. Nimeamini kweli. Mwanamke sio ndugu yako, labda mama yako, niacheni. Asante Sharifa kwa kunifanyia, asante. Asante Sharifa kwa kunifanyia. Asante.
Sikia mwanangu, lakini wewe tulitaka mwenyewe tufanye hii challenge kaka. Oya. Wa mshikaji anasepa. Oya.
Amesema kweli?
Eh, anasepa mwanangu.
Sema Sharifa mnazingua nyie.
Lakini huo ndio ukweli. Sana shida, kwani kumwambia mtu ukweli ni kosa?
Sasa kwani ulimkubali sasa mwanzoni?
Ndiyo, mwanzoni nilikuwa nampenda lakini sasa hivi simpendi.
Sikia kwanza, sikia kabla hatujaendelea bro, kwa upande wako. Wewe unampenda wewe?
Sikiliza dada. Umesikia mimi na mpenzi wangu. Wewe mfuate umbembeleze, umuombe msamaha. Lakini wewe kweli,
Ah, mambo yanachekesha unaona?
Mimi na mpenzi wangu, si ndio?
Hebu njoo hapa, pengine naona Sawa, njoo kae, njoo kae.
Sikia brother, usinivute.
Sawa, hatukuvuti.
Njoo kae, njoo kae, njoo kae.
Sikia.
Wewe huyu hapa. Nyie nende, mmekuja ngapi? Nendeni mfuate mbembeleze mshikaji.
Sasa wewe tulikuwa wote na sisi kaka, mbona kama unatugeuka?
Sasa mimi hawezi kunielewa. Yaani kiuhalisia mimi hawezi kunielewa.
Sikia, huyu anasema ana mpenzi wake. Wewe kipi ambacho utafanya sasa?
Mimi nampenda yeye, siwezi kurudiana na yule.
Sikiliza. Na mimi tutoke nje. Tukamfuata yule pale tumbembeleze. Mimi mshikaji wangu sana. Unaona? Wewe unaona imekaa poa dada?
Wanawake hawa bana.
Unaona imekaa poa?
Hapana.
Sasa mfuate yule kwanza.
Ivan, Ivan, Ivan.
Siwezi kumfuata.
Oya.
Siku nyingine mwanangu ukinipa dili kama hili bana, tuandae polisi.
Wewe zima kamera yako na wewe.
Ah, sasa kaka kamera si ndo anachukua matukio kaka.
Na tuelewana, usijue ukatupasuia kamera, tuliongea nje.
Ah, mambo tulishaongea kaka kwamba
Tuliongea kabisa mwanetu. Ah, sema
basi sikia, oya, ngoja tuwaache hawa kama wapenzi kama wapenzi waongee.
waongee, waelewane wenyewe, sisi Mfuate mwanetu kule nje.
Kama wapenzi tunawaacha muongee mambo yenu, muyaweke vizuri, kwa sababu dada anasema amuhitaji yule jamaa Chata, anakutaka wewe.
Hapana. Siwezi kumfanyia Chata vile rafiki yangu sana.
Sasa mbona tumeweka kamera pale na imeonyesha kabisa ume vibe naye.
Kwa sababu sio shida. Nitaka nimhakikishie Chata kwamba mimi sijamtongoza huyu, sio umenipata? Nitaka nimhakikishie kwamba huyu ndo kanitongoza mimi. Kwa hivyo kwa anasema kweli.
Kwa dada, ni kweli ulimtongoza wewe?
Hapana.
Huyu mshikaji hukumtongoza?
Sijamtongoza, mimi nilimwambia ukweli tu.
Oya, oya, sikia mwanangu.
Si.
Kikubwa hapa cha muhimu tumeshajua ukweli ni upi. Sasa hapa tuondoke tu.
Au sio?
Au tuwaache wenyewe.
Wasema fresh basi, sisi tunajikataa.
Oya cameraman, tuondoke zetu mzee.
Shem darling,
Acha sikia, unajua kwa hivyo.
Haina shida,
Sasa kuharibu kaka, si tulikuwa wote kaka au?
Sisi tunaondoka mwanetu.